Kwa wala wakachukua ile tumbo wale. Mzee anafungua ni maana sana kidole. Maana anafungua, maana kana mwisho kidole lingine. Huyu mwenye tumbo kubwa huyu kamuonesha yule anakimbia huko. Kweli? Ah, huyu. Anafungua. Unaona anafungua. Na huyu
Anafungua kweli. Mbona anaenda wewe getini?
anafungua.
Hamna, anaenda chooni yule.
Chooni.
Anaenda chooni.
Ah, yule kule. Ah, wewe mwenye tumbo dusu yule.
Hayo mwe tumbo dusu hamna ndo afungue.
Huyo sio kaambiwa pale na yule mwenye tumbo kubwa pale.
Basi anafungua yule.
Wale ana huyu mtu anajijaa tu hapa nini simama tu.
Inawezekana ofisa pale wamemuita watu wamwambie.
Ah ah. Pale huyo kamuita akamwambia bwana kule nenda getini sisi kitu gani?
Eh, inawezekana ameitwa pale wamwambie kwamba kwa nini tunakaa nje.
Labda.
Wanafungua inawezekana. Mbona wanaongea naye hapa?
Hajafungua.
Bado. Ila amemuita amwambie.
Sana kama kwa. Yupo. Eh.
Eh, si wanafungua pale.
Arudi.
Wanafungua naona.
Fungua.
Bora wafungue watu waingie. Sasa hivi tunaona tukaanguka na nyavu namna hii.
Sasa hapo tunaweza tukatoka nayo.
Watu wote tunashikilia nyavu, hatuwezi kung'oa hii.
Maana ukiuliza ndo unapata jibu sasa. Bila kuuliza tukajua wenye uwanja anakataza, kumbe timu ndio inakataza. Wale Waarabu wameingia wale.
Pale kaingiza Waarabu wale.
Kaingiza Waarabu tu wale uongo kwa sababu kwa sababu wana hela wale basi kaingiza wale Waarabu tu. Ndio tatizo la bongo hii. Sasa amenunua Mwarabu kuliko mimi Mtanzania.
Si wana hela?
Eh?
Wana hela.
Ah, hela mbona arudi Mtanzania nyuma?
Wewe sasa.